Graham Kituri, mimi ndio mkurugenzi mkuu mwanzilishi wa Identity Insight Solutions Limited. Na Identity Insight Solutions Limited ni kampuni ambayo inafanya ile tunaita labor outsourcing. Na katika labor outsourcing ilikuwa lazima kwanza tukue na a human resource center and a training center. So hiyo ndio ikazalisha kuwa na hii facility ya kwanza ina serve kama main office ya Identity Insight Solutions, na pili ndiye our training center ambayo tuna train all our workforce. So 3 years ago we did a feasibility study or a survey ya kutaka kujua shida na matatizo ya Taita Taveta ni gani, kwa nini nafasi za kazi zimekuwa chache, and ili hali ukiangalia katika uchumi wa Taita Taveta, uchumi ulikuwa umetoka kuanzia 2022, kuanzia 2018 to 2022, uchumi wa Taita Taveta umegrow to 233 billion per annum. Hiyo ni county GCD. So kama county imekuwa, kwa nini watu hawana ajira? Kwa nini nafasi za kazi zimekuwa chache? And especially kwa watu wetu ambao ni wale tunaita indigenous Taitas. So when we did that survey, tukagundua kwamba most of the employable population of our county haina ile tunaita employability skills. Na tukiangalia kwamba sahii kuna mtaala mpya ambao umekuja wa CBE, ambapo CBE watu wanaona ni mafunzo ya kule chini peke yake, lakini hawajui kwamba CBE inaenda mpaka hata katika kazi. Kwa hivyo CBE inaangalia sana sana skills. So tukaangalia kwamba kulingana na huu mfumo, kwa sababu tuko na experience ya kurun an education facility pale Twinbird Junior School, tukaonelea ni vyema pia tuweze kuanzisha kituo cha watu kuongeza masomo, kupata kando na ile kurun the Human Resource Center. So hii facility itakuwa na a training college, na pia it will serve as our main office ya hiyo human resource center. So tuko na solutions kama mmeona jina letu ni Identity Insight Solutions. We come to your business and we give it its true identity through different insights, and then we provide a human related solution. Kwa sababu ukiangalia for wale wachanganuzi wa economics wanasema kwamba if you want to produce, there are three factors of production. The first one is land, labor and capital. So sisi, we are working on the third factor, which is labor. So we will provide a trained workforce, and especially our main cause is the loss prevention training curriculum that has been approved by NITA. We will train in all sectors, including water, health, roads, all sectors, including community projects. We are doing capacity building to women groups, youth groups, and the PMC groups, the ones that handle community projects. And then we supply professional workforce. That is our main proposition value. And apart from deploying the professional workforce, we maintain and manage them. Yeah. So one good thing with working with us and getting our services is we are compliant. We make sure that every staff of that is under IAS is we are totally compliant with the statutory obligations that any employer should undertake. So pia We will be running the Twinbird Junior School. So karibuni sana. So leo ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu na kudedicate hii IIS Center, kuikabidhi rasmi kwa Mungu through our partner Reverend Kiju. Amekuwa msaada na kutuombea na tumekuwa tukitembea safari hii kwa pamoja. Kwa hivyo leo ndo tulikuwa tumealika wazazi wa Twinbird, all stakeholders wa education, wana community wa Wundanyi ili tuje tutoe shukurani na tudedicate hii facility. So kwa sasa tunaenda pale shuleni ili tukaweze kufanya graduation na tutakuwa tumeanza hii nini rasmi. On holidays tutakuwa na zile tunazita boot camps, because that's the skill, the employability skills is a culture. So this culture lazima tuibuild kwa watoto from younger age. So these boot camps, they will be coming on Saturdays and during holidays. Please leteni watoto so that we can start nurturing this culture in them. Na part of the boot skills kuna creative and arts, kuna entrepreneurship na kuna communication skills, kuna leadership skills. So tafadhali wazazi wote wa Wundanyi mpaka Mwatate, all areas za Wundanyi constituency, tafadhali know that you have a facility that is going to nurture your child and have a wholesome, all-rounded child, a CBE child and a CBE youth. Kwa hivyo karibuni sana, na hawa ni wenzangu katika kazi na napenda kuwakaribisha IIS Center. Asanteni sana na Mungu awabariki.